Kabisa. Kolabo ya PNC kutoka Mwanza, PNC alinipigia simu akiwa Mwanza, akaniambia kaka bwana, nimekuwa natamani sana kufanya kazi na wewe na mimi nataka nije Dar kwa ajili ya hiyo tu. Sasa hebu mjiulize, mtu anatoka Mwanza na kipindi kile Mwanza mbali tena na Mwanza sasa hivi, Mwanza mbali. Mwanza nakumbuka unatumia siku mbili kama unakuja na ndege wa chini, mnalala pale Singida. Kwa hiyo mjomba naye alilala pale Singida. Umeona, tuwashukuru serikali yetu wametengeneza barabara, lakini kipindi hiyo kwa barabara watu wanajua, watu wanaoenda Mwanza. Kwa hiyo Sekenke Basoma Siala.
Umasekenge bana.
Kwa hiyo bwana PNC, mheshimiwa PNC alihangaika mpaka kufika Dar, akaja kuja Dar, nakumbuka marehemu mamangu alikuwepo, akampokea, akaingia ndani, akaja akaimba ile nyimbo yake Mbona, lakini nikavutiwa nao. PNC ni watu ambao kusema kweli hakunipa hata mia. Ila alikuja na huruma yake ambayo ilinivaa na mimi nikaipokea, nikaona sawa tu, nikapiga naye na nashukuru Mungu, nyimbo wa Tanzania walipokea vizuri. Shukuru sana.
Wakati mnawasiliana ulikuwa unaamini kwamba anakuja kukupa bunda, kwa maana ametoka Mwanza na amekuja kutaka kolabo na Mr Blue, wakati ni wa moto sana na watu wengi kiu yao ilikuwa kufanya kazi na wewe.
Ni kweli na kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kusema kweli, kwa sababu ilikuwa ni mgumu sana kufanya collab na watu, tofauti na kipindi hicho cha kati. Sasa nilivyoingia sasa kwenye huo maisha ya kusema bwana mimi nautegemea tu mziki. Kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kwa sababu nakumbuka Zed Anton alishawahi kunikumbusha kwamba alishawahi kuniomba collab kwa kila hali na mali mpaka na pesa, lakini hakufanikiwa. Umeelewa? Kwa kipindi hicho ambacho unaongea wewe. Lakini PNC alifanikiwa. Basi tu niliona huyu katoka mbali bwana hadi Mwanza huko. Alafu pia alikuwa anaimba vizuri, alafu PNC ni mtu ambaye ukiongea naye ana kama unyonge fulani hivi. Kwa hiyo ile unyonge wake ule, yani alikuwa ananiigizia, basi alicheza scene vizuri sana. Alicheza scene vizuri. Yeah.
Okay. Mr. Blue, watu wengi wamekuwa wakizibeza sana hizi shows za Chaka tu Chaka na imepelekea baadhi ya wasanii kama mpita kwenye mitandao ya kijamii kutoka Record Label kama Mac Voice alionekana kwenye Chaka tu Chaka na watu wakaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya wasanii Chaka tu Chaka zimewapa hela nyingi sana. Kwa upande wako wewe, na nadhani umefanya sana hizo shows, unaweza ukazizungumzaje hizi shows za Chaka tu Chaka?
Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua, kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo, mnatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya Chaka ni Chaka kuna huwa brand. Ni lazima uwe
Hakui brandi, kukui brandi. Brandi yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi hao?
Yeah. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja.
eh. Kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko show za kawaida.
Chaka tu Chaka. Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani.
Eh.
Yaani nilipotoka kwenye hiyo mkondo nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote, tafuta mpaka maisha yatapokuwa vizuri. Utaacha. Kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa Chaka tu Chaka, vipi bizi? Naambia tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Na begi lao likoje? Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia afu unaenda unafanya kama zima.
Chaka tu Chaka, kuna chakachaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina nitakupa.
Eh,
Na tupe experience labda okoto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mi Chaka tu Chaka mara mwisho nakumbuka nilirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
Show ngapi?
Kwenye show ngapi hapa tutaongea siku nyingine. Lakini wewe jua nirudi na hiyo hela. Na aina ya chakatu chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show.
Mm.
Unachukua tu begi unaamka upo unashtukia papo upo Kahama.
Mm.
Unaenda kwenye club watu wajua, ah, kumbe upo Kahama kaka. Tufanye kazi bwana.
Mm.
Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula divenga, umefika Mwanza unaona ah, hii kwa hii hela sirudi dai. Tabora si hapo tu. Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambayo mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50. Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta, ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Kuna watu wana familia kwa ajili ya chakatu chaka, watu wanaishi maisha mengi. Mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja hapa
Mm.
Sura ya mitego hiyo.
kwa ajili ya chakatu chaka.
Mm. Okay, Mr. Blue,
Wewe usiniingize hapo.
hapo hapo nishai kuandaa show yako moja maeneo ya Masumbwe kama unakumbuka. Na moja kati ya tukio ambalo lilikukuta pale, wakati unaingia kwenye ile show kuna mtu alipita na kepi yako. Nataka unipe experience, ni tukio gani jingine ambalo ulichukua?
Nilichukua lakini.
Ya, ni tukio gani jingine ambalo unalikumbuka ambalo lishawahi kukutokea kwenye hizo shows za Chaka tu Chaka ambalo huwezi ukakaa ukalisahau kabisa?
Chaka tu chaka da aisee nyingi sana, lakini moja ni kwamba mimi nishapigwa vibao kama mtoto. Nilipigwa vibao, niko na mshikaji wangu mmoja hivi mtoto wa Kizenji. Tulienda kwenye show. Baada ya kwenda kwenye show ikawa yule jamaa bwana alitudaka juu kwa juu, ndio hayo mambo ya kuongezea nauli ya. Jamaa alitukamata akasema twende sehemu, kweli kwenda pale mimi nikajua ni special appearance, kumbe jamaa alivyotangaza yeye huko. Nikamwambia bwana jamaa ndo kaja. Ataanza A mpaka Z. Kwa hiyo pale tukawa tuliimbishwa sana. Mwisho siku tukataka tutoke, jamaa hataki. Akatupiga vibao mimi na mshikaji wangu kama watoto. Na jamaa kumbe alikuwa na mashine. Bwana, ni mengi.
Ni kuna kweli gani kuhusiana na hizi mkienda kwa labda kwenye Chaka tu Chaka mnaimbishwa ngoma za wasanii wengine? Nasikia kuna story, I'm not so sure utatuambia hivi. Ulishe kuimbishwa nyimbo za Lady Jaydee, ni kweli?
Mi hapana, mi sijawahi. Namshukuru Mungu kwa hilo, kusema kweli sijawahi. Ila ni kwamba tu unakuta sometimes labda wanataka zile ambazo kolabo ambazo labda mtu mwingine anaweza asiruhusu uziimbe, wanataka uzipige. Lakini bahati hiyo kwamba unaingia pale Baisa unaitwa FDQ, hiyo kusema kweli sijapata. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nimekuwa nikitoa video muda mrefu. Muda mrefu natoa video, kwa hiyo wamekuwa wakiniona sura yangu.